Sisi tumeanzia Mwanza kwenye uzinduzi wa kitaifa, tumetembea mikoa mingi hadi leo tumefika hapa, na juzi tulikuwa Zanzibar na Pemba, tumefanya mikutano. Tunaona hali za wananchi zilivyo mbaya. Lakini leo nitaanza kwa masikitiko na kauli ya Rais mstaafu ndugu Jakaya Mrisho Kikwete na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Ametoa kauli tata kwenye demokrasia ya nchi yetu. Sisi tukiwa tumejitoa kimasomaso kuionyesha demokrasia ndani ya nchi yetu inatakiwa kuendelea kuwepo na kuilinda. Leo rais mstaafu mbele ya wananchi wa Tanzania na vyombo vya habari anawaambia Watanzania CCM hawako tayari kuchanganya pumba na mchele. Yaani wabunge wote anataka wawe wa CCM. Ni masikitiko makubwa kwa kiongozi mkubwa kama Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kutamka kauli hizi katikati ya uchaguzi ndani ya nchi yetu.
Wa Chama cha Mapinduzi. Hatuko tayari, Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, kuchanganya pumba na mchele. Katu hatufanyi biashara hiyo. Tunayajua madhara yake na hatutathubutu kufanya hivyo. Ndio maana tunasema Oktoba tunatiki mara tatu.
Asante sana. Nafikiri mmemsikia mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema hawako tayari Chama cha Mapinduzi kuchanganya pumba na mchele. Yaani sisi wapinzani ni pumba. Ni maneno ya kejeli kiasi gani kuwa kejeli wapinzani ambao leo wanazunguka nchi nzima kutafuta kura za wagombea wao wa udiwani, kura za wagombea ubunge na kura za wagombea urais wao. Kitendo hiki kwangu mimi kama mwenyekiti wa chama cha ADC kimenifedhehesha sana. Na tunamuomba Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ajitokeze hadharani kwenye umma wa Tanzania kuwaomba radhi kwa kauli tata mbele ya uchaguzi na katikati ya uchaguzi.